Anasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Sawa? Okay. Kuna vitu kadhaa hapa. Bwana Yesu anasema hivi, aniaminie mimi kama maandiko yalifanya nini? Yalivyosema. Anasema mito ya nini? Maji yaliyo nini? Yaliyo hai itatoka wapi? Itatoka ndani yake. Sawa. Tatu, anasema alikuwa akizungumzia hii mito inamhusu nani? Roho Mtakatifu. Tuko sawa? Alafu anasema alikuwa akiyasema hayo kwa sababu Roho alikuwa hajaja bado. Kwa nini Roho alikuwa hajaja? Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu hajafanya nini? Hajatukuzwa. Sawa? Niweke hapa. Roho Mtakatifu alikuwa hajaja kwa sababu nini? Yesu hajafanya nini? Hajatukuzwa. Kwa maneno mengine anazungumzia hili ni kabla ya nini? Ya msalaba. Tuko sawa? Sasa tutarudi nyuma kabla, alafu tutavuka mbele baada. Sawa? Sawa jamani? Tutaenda kabla, alafu tutaenda nini? Baada. Sasa twende kwenye kabla. Yohana hiyo hiyo mlango wa 18. Bwana Yesu amekamatwa, kapelekwa mbele ya Pilato. Yohana 18. Tuanze mstari wa 33 mpaka around 37. Anasema hivi, basi Pilato akaingia tena ndani ya Praetorio, akamuita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akamwambia, wewe wasema hivi kwa nafsi yako au watu wengine walikuambia habari zangu? Can you imagine umeenda mahakamani, jaji anakuuliza swali alafu ambia ni mawazo yako ama umeambiwa? Hapata tosha mahakamani. Pilato akajibu, ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini? Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mkononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa. Anasema ufalme wangu kwa na dunia hii, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Na breaking news kwa Wakristo, hasa Wakristo wanaoabudu Wayahudi. Wayahudi ndio waliomuua Yesu.
Angalia mnavyoniangalia. Si amesema hapa, kwani mimi nimesema? Anasema watumishi wangu wangenipigania nisije nikaingizwe mikononi mwa Wayahudi. Si ndio? Na Pilato mwenyewe anasema sio mimi, watu wako ndo wamekushtaki. Mbona mmejikausha kama hamjawahi kusoma Biblia? Amkumbuke Pilato akasema huyu mtu bwana hana hatia, wakasema msulubishe, msulubishe, msulubishe. Pilato akasema niwaambieni kitu, mimi sihusiki, lete maji. Kwa hiyo waliomuua Yesu nani? Kule mnakopenda kwenda kuiji. Sio mimi nimesema, ni Bwana Yesu anasema. Kwani maneno yangu mbona mnyangalia vibaya? Kwani haijaandikwa kwenye Biblia hivi? Tena wajamaa wakawa ngangari, wakasema damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Ama wakusema hivi? Ndio maana basi wengine mkienda kuna ni hii, mkirudi kuna ni hii, mnakuwa na ni hii. Tuendelee. 37. Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema. Sasa hii tafsiri huwa inanitia kichefuchefu. Katika tafsiri iliyo mbovu katika Biblia ni hii. Yaani Yesu wewe wasema, yaani kama vile Yesu anakejeli, wewe wasema. No, no, no. Anasema tafsiri sahihi kwamba basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, naam, umesema vema. Umesema sahihi. Hakani anakubali, anasema umesema sahihi. Lakini wewe wasema. Inakuwa kama vile Yesu amekataa, anasema a, haijatoka kinywani kwangu, imetoka kinywani kwako. Kwa hiyo tuko mahakamani, msije mkanipandikizie hicho kitu. Wewe umesema vema, kwa kuwa mimi ni nani? Ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya. Haya yepi? Kuwa mfalme. Tuko sawa sawa? Na kwa ajili ya haya mimi nimekuja ulimwenguni kuwa nani? Mfalme. Kwa hiyo sasa nimezaliwa ulimwenguni kuwa nani? Mfalme. Na kwa ajili ya kuwa nani? Mfalme, nimekuja wapi? Ulimwenguni. Si ndio? Ngoja tuandike hapa, tuko kwenye kabla. Tuko kwenye nini? Kabla. Alafu huku tutaweka baada. Kwa hiyo Yesu Kristo, naomba niandike kwa kifupi, anasema moja, mimi nimezaliwa ulimwenguni ama duniani kuwa nani? Kuwa mfalme. Mbili, anasema nimekuja ulimwenguni ama duniani, yote hiyo ni sawa, kuwa nani? Kuwa mfalme. Sawa ama si sawa? Alafu anasema na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili nishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yangu. Kwa hiyo tatu anasema nimekuja kushuhudia kweli. Kushuhudia nini? Pilato akasemaje? Kweli ni nini? Si ndio? Kweli nini? Zibu kweli kweli ujamaa. Yesu alisemaje kwa Yohana 18:6? Mimi ndio nini? Njia, kweli na uzima. Kwa hiyo kweli ni nini? Kweli ni Yesu. Kwa hiyo kweli ilikuwa iko mbele yake, alafu jamaa kuona. Sawa? Si huwezi ukamjua Mungu isipokuwa kupitia Yesu. Huwezi ukaelewa sifa na tabia ya Mungu nje ya Yesu. Huwezi ukaelewa mambo na utaratibu wa Mungu nje ya Yesu. Tunaelewana? Ama hatuelewani? Yaani haiwezekani. Ndio maana mimi watu wengine wanafanya, kuna utumishi unafanyika hapa Tanzania na dunia nzima, siwaelewi.
Unafanya vitu ambavyo Yesu hakuwahi kufanya wala mitume hawakuwahi kufanya. Na ukifanya chochote ambacho Yesu hakuwahi kufanya na mitume hawakuwahi kufanya, huko nje ya nini? Ya kweli. Mbona niangalia kwa upole? Kwa nini simeshapeleka hela kwenye bahasha sana zikaliwa? Mnakomboa udongo, mnakomboa kisusio, mnakomboa mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa sita, mzaliwa wa 30, everything. Mnakomboa kitu, unakomboa stuli, unakomboa kitanda. Maisha yalibadilika. Chochote kilicho kama Yesu hakufanya usifanye, kama mitume hawakufanya usifanye. Kwa sababu kweli iko katika nani? Yesu. Sio nje ya Yesu. Tuache hayo. Kwa anasema nimekuja nishuhudie kweli. Sasa swali linakuja moja. Kama amekuja kushuhudia kweli, ina maana kuna uongo upo. Si ndio? Ndio maana Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa nini? Wa kweli. Kwa hiyo kama kuna roho wa kweli, wangapi wanajua kuna roho wa uongo? Kwa hiyo lazima nifanye utafiti kwamba nijue ni kweli dhidi ya nini. Amekuja kushuhudia kweli kuhusu nini? Tuko sawa? Na kwa maana hiyo lazima nirudi kwenye Biblia nitafute, okay, uongo kwa mara ya kwanza ulisemwa wapi? Ulifanyika wapi? Nikishajua nitajua ni kweli ipi wameileta. Sawa si sawa? Tuko Yohana leo, tuna mzee Yohana leo. Okay, wangapi wanajua kitabu cha Yohana ndio cha mwisho kuandikwa kwenye Biblia? Ameandika akiwa dingi sana. Na hapo ni baada ya watu wamekaa wamepiga injili, vichwa vimevurugika, wakamfuata akamwambia, mzee, hivi kwani Yesu anakuja kufanya nini? Tunamhubiri Yesu, tunakimbia na habari za Yesu, lakini unaweza kutuelezea kidogo maana yake. Yohana 8. Sasa nitaokoa muda lakini nitaenda hivyo hivyo tu ili tupate context. 31. Yohana 8:31 tutasoma mpaka nini? 44. Anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Usisahau Yohana 17:17 anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo anasema ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu nini? Kweli. Na tafsiri sio sahihi, sio kuifahamu, ilitakiwa mtaijua kweli. Unasema kwani kuna tofauti kati ya kufahamu na kujua? Kubwa mno. Kujua ni kama vile ambavyo wanasema Adamu akamjua Eva, Abrahamu akamjua Sara. Watu wazima unachanganyia hapo, unaelewa. Kwa hiyo anazungumza ni kwamba unalijua neno na neno linakujua wewe, kwamba wewe na neno mmeunganika, mmekuwa kitu kimoja. Kiasi kwamba ukifika kwenye tukio uanze kusema hivi neno linasemaje tena kuhusu uponyaji? No, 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 no. Kwamba neno limekuingia mno, umeshaelewa kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona, kwamba sheria ya roho uzima imekuweka huru kutoka mbali ya sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo ukisikia dalili ya ugonjwa, kitu cha kwanza unasema haiwezekani mimi kuumwa. No way, no way, no way. Kama ni homa unaambia homa faster, chapa mwendo. Homa inasema nilikosea, nilikuwa nataka kwenda kwa jirani nikaja kwako. Samahani. Si. Uanze kusema mtumishi, eti ule mstari unaosema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo unapatikana wapi vile? Watakuzika, wai dawa. Tunaendelea. Kwa hiyo basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaijua nini? Kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo zingatia, ni kweli ulioijua na ambayo hiyo kweli inakujua wewe, ambayo umekuwa kitu kimoja na hiyo kweli ndio inakuweka huru, sio ya kusikia. Good. 33. Wakamjibu, kumbuka anazungumza na Wayahudi waliomwamini, watu ambao wanamjua Mungu muumba wa mbingu na nchi. Wakamjibu, sisi tu wazao wake Abrahamu. Yaani kwa maneno mengine, ngoja nifafanue kidogo. Ni Wayahudi ambao, Wayahudi kama Wayahudi wanamwabudu Mungu aliye hai, Mungu ambaye ni Mungu tunamwabudu sisi. Ni watu ambao wana agano na Mungu wa mbinguni.
Lakini katikati ya Wayahudi wengi walikuwa hawamkubali Yesu. Kwa hawa Wayahudi ni Wayahudi waliomwamini Yesu. Ungeweza ukasema kwa lugha ya leo hii wameokoka. Ama ni Wakristo wasongo. Wako tayari kukunja mashati na kupigana kwa ajili ya Yesu. Sawa? Sasa sikia 33. Wakamjibu, sisi tu uzao wake nani? Abrahamu, wala hatujawa mtumwa wa mtu wakati wowote, nawe wasemaje utawekwa huru? Sawa? Kitu cha kwanza kabisa unajua hawa ni waongo. Kwa sababu wakati Yesu anazungumza nao wako chini ya utawala wa Warumi. Kwa hiyo ni watumwa wa Warumi. Kwa hiyo kusema kwamba hatujawa mtumwa inakuonyesha jinsi walokole hawa wakati huo walivyokuwa waongo. Wa siku hizi wana fadhali kidogo. Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa nini? Wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku ngapi? Zote. Basi mwana anakaa nyumbani siku ngapi? Watumwa. Na ndio maana ukisikiza maombi ya watumwa utajua. Baba mtakatifu, tunakuja mbele zako. Kwa alikuwa hawapo nyumbani. Okay, tuendelee. Kwani si ndio? Neno linasema kwenye Waefeso 2 kwamba kwa njia ya Yesu Kristo kupitia damu yake tumepata njia ya kwenda kwa Baba kwa roho mmoja, na sisi si wageni wala wapitaji tena, ni watu wa nyumbani mwake nani? Mungu. Lakini Baba Mtakatifu, tunakuja kwa spidi ya ajabu mbele zako. Ulikuwa umeenda wapi? Mtumwa hakai wapi? Mwana anakaa wapi? Kwa hiyo utajua tu maombi ya mtumwa na ya mwana yakoje. Ni sasa tu nichomekee hiyo. 37. Anasema najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Abrahamu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo wapi? Ndani yenu. Kumbuka neno la Yesu ndio nini? Kweli. Kwa hiyo anasema neno langu haliko wapi? Kwa wengine kweli yangu haiko wapi? Ndani yenu. Si ndio? Sawa? Na hawa ndio wale wanaambiwa kwenye waraka kwanza wa Yohana, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya, kwa maana kweli haimo wapi? Wewe ulizaliwa mara ya pili, kweli imo wapi? Kwa ule mstari unamhusu nani? Tunaendelea. Tunagonga vingi kwa kwenda kwa wakati mmoja. Anasema hivi 38, niliyoyaona kwa Baba ndiyo ninayo ninenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba mimi niliyoyaona kwa baba yangu ndiyo ninayoyasema, na ninyi Wayahudi mnaoniamini, mnadai mnaniamini, mlioyasikia kwa baba yenu ndio mnayoyatenda. Mimi niliyoyaona kwa baba yangu nayasema, ninyi mlioyasikia kwa baba yenu mnayatenda. Tunaenda sawa? Yesu anasema niliyoyaona kwa baba yangu nayasema, ninyi mlioyasikia kwa baba yenu ndio mnayoyatenda. Kwa hiyo tayari kuna baba wawili. Kuna baba yake na Yesu na baba yake na hao Wayahudi ambao wanadai wanamwamini Yesu. Si amesema Wayahudi wanamwamini Yesu? Kama vile kanisani vile. Watu hawataki tena. 39. Wakajibu akamwambia, baba yetu ndiye Abrahamu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Abrahamu mngezitenda kazi zake Abrahamu. Naona? Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu, neno msizo neno mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli. Nimekuja kushuhudia nini? Kweli. Niliyoyasikia kwa Mungu. Si ndio? Kweli niliyoyasikia kwa nani? Kwa Mungu. Abrahamu hakufanya hivyo. 41. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Anazungumzia kutenda bado. Si ndio? Mnazitenda kazi za nani? Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Kwa hiyo analeta matusi. Kwa sababu baba yake na Yesu alikuwa hajulikani. Ndio utetesi ulivyo mtaani. Kwa hiyo anaambia hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi sio watoto haramu. Wewe utatuambia nini? Baba yako mwenyewe. Na kawaida watu wa dini wakishindwa na hoja wanaleta matusi. Wakuzimu wewe, Freemason wewe. Wakishindwa na hoja wanaanza kuzungusha uvumi, uongo. Inakuonyesha kabisa wao ni watoto wa nani. Ngoja utasikia sasa hivi. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, Nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. 43. Mbona hamyafahamu niyasemayo? Kwa nini mnashindwa kuelewa ninachokisema? Anawaambia sababu yake. Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu nani? Ibilisi. Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa nini? Wa uongo. Kwa anawaambia Wayahudi walimwamini, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu pamoja na kwamba mmesema mnaniamini mimi, mnachofanya mnatendea kazi maneno ya baba yenu nani? Ibilisi. Ibilisi ni baba wa nini? Wa uongo. Kwa hiyo ukikubaliana na uongo, Ibilisi anakuwa baba yako automatically. Kwa hiyo ina maana unakuwa mtoto wa Ibilisi sio kwa kuzaliwa au kwa kuumbwa na Ibilisi, unakuwa mwana wa Ibilisi kwa sababu umekubaliana na uongo wa nani? Wa Ibilisi. Na kwa kuwa ni baba wa uongo na wewe umejiweka chini ya uongo wake, automatically anakuwa baba yako. Na nakuhakikishia kama Mungu aishivyo, Ibilisi ana watoto wa kutosha makanisani. Sasa nikitaja percentage hapa tutaokota mawe, tuache. Kwa hiyo maana yake nini? Anasema Ibilisi ni muongo tangu mwanzo na ni muuaji tangu mwanzo. Kwa hiyo mara ya kwanza uongo ulizungumzwa wapi? Kwenye bustani ya Eden. Tunaenda sawa? Ama tuendi sawa? Tunaenda sawa? Ibilisi baba kadogo wa nini? Wa uongo. Na huu uongo unaleta nini? Mauti. Ndio maana anaitwa nini? Muuaji. Tangu lini? Tangu mwanzo. Sawa jamani? Kwa hiyo inabidi tujibuvuzishe wapi? Mwanzo. Sasa Bwana Yesu amekuja kuleta kweli. Na leo nataka nikuonyeshe hiyo kweli, ili tusimame kwenye hiyo kweli. Mwanzo 1. Mungu anafanya uumbaji. Anaumba kila kitu. Twende mstari wa 26 moja kwa moja. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa nini? Na nini na nini? Na nini na nini? Kwa hiyo mwanadamu, ukizingatia tunaposema mwanadamu kwa lugha ya Kiibrania wanasema bin Adam, ambao tunapata neno nini? Binadamu, ambao tukasema mwana wa Adamu. Alipewa ni aliumbwa kwa nini? Kwa hiyo moja, kwa sura na nini? Na mfano wa nani? Wa Mungu. Sawa? Alafu mbili, ili nini? Atawale. Akapewa mamlaka ya kufanya nini? Ya kutawala. Kutawala nini? Kutawala nini? Vitu vyote. Tuko sawa? Angalia ule mstari wa 28. Mungu akambarikia, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha Dominion hiyo, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sasa tuna shida moja kwenye lugha yetu ya Kiswahili, kuna maneno ambayo inashindwa kutofautisha. Kwa mfano neno authority ni mamlaka, sawa? Alafu neno dominion wanatamka pia mamlaka. It can't be, kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Dominion maana yake ni kutiisha, unadhibiti, unaweka kitu chini ya miguu, yani kwa hiyo mwanadamu alivyoumbwa Mwanzo 1:26, Mungu anasema na tumpe mamlaka ya kutawala, kapewa. Kwa hiyo ile mamlaka ikawa ni ya nani? Ya mwanadamu, sio ya jirani, sio ya mjomba, sio ya shangazi, ni ya nani? Ni ya mwanadamu aliumbwa katika sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Hakuazimwa, mwanadamu alipewa. Kuna tofauti ya kuazimwa na kupewa. Mungu mwenyewe akakusudia akasema tuumbe mtu kwa sura yetu na mfano wetu na tuwape mamlaka ya kutawala, wakatiishe kila kitu. Kwa lugha ya Kiingereza sikia anavyosema mstari wa 28. Anasema then God blessed them and God said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it. Subdue it. Have dominion. Have dominion. Udhibiti, utiisho. Kiswahili, kile Kiswahili kinatunyima. Ukienda wanakuambia ni mamlaka. It can't be. Kwani hujajua kwamba kuna nchi nyingine unaenda kwamba una serikali na mamlaka lakini hawawezi kutawala kwenye ile eneo? Hapa hamjui hiyo? Eh? Kama uamini nenda hapo Nigeria kuna jamaa wanaitwa nani? Wanaitwa nini? Boko Haram. Maana yake ni buku ni haramu, kitabu haramu. Hawataki elimu ya magharibi. Nenda pale uone serikali haingii mle. Si ndio? Niliambiwa somewhere kwingine wapi hapa somewhere huko Meru huko juu kuna sehemu wanalima bangi, serikali haingii. Yaani umwambia polisi akwambia wewe nenda mwenyewe. Ukiingia huko utoki. Eh? Tuiache hayo. Kwa hiyo kutiisha maana yake ni kwamba unatawala na utiisho. Okay. Mfano mwingine mzuri kidogo wa kutiisha ili uweze kunielewa. Na mseme nikamwambia nazungumza siasa, nataka kuelewesha tu. Kipindi cha nyuma serikali tumepata uhuru tangu mwaka 61, si ndio? Awamu ya kwanza mamlaka yake ya mheshimiwa rais aliyekuwepo alikuwa anatawala, anatiisha. Yaani kila kitu, yani hata yani uthubutu kukosoa. Na ananielewa? Alikuwa alafu baada hapo ikawa laini, watu wanaongea ovyo, wanaongea wanavyotaka, wanafanya wanavyotaka. Ukienda ofisini serikalini, ukitaka huduma mtu anakuangalia, unafika mtu anakunywa uji, anataka uji wa mbege, sijui ndio anataka kuambia kwamba ni mjamzito. Yaani hakushughuliki. Ikaja awamu ya 5, ukisema nimekuja kama alikuwa anakunywa kitu atakumeza meza. Kwa sababu anajua asipokuhudumia. Sasa hiyo inaitwa kutiisha, dominion. Mnaanza kupata picha kwamba huyu mtu hawezi kujadili. Ikisemwa ni hivi, ni hivi. Wala swala la kuandamana alipo. Unaanza kupata picha. Hivyo ndio mamlaka inayotenda kazi katika dominion, katika utiisho, ndivyo inavyofanya kazi. Na ndicho ambacho mwanadamu alipewa pale bustani ya Eden. Kwamba akitokea akiongea, uumbaji wote, wanyama wote wanaufyata. Okay, in case kama umesahau, muangalie mwenzi, mwambie wewe umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo tunazungumza habari zako. Tunajaribu kukukumbusha. Wengine hawaamini. Twende Zaburi ya 8. I hope tutafika. Naanza mstari wa 3. Tutasoma mpaka ule mstari wa 8. Anasema hivi. Mwanzo Zaburi ya 3, Zaburi ya 8, sorry, mstari wa 3. Anasema Daudi anasema, nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Na binadamu, bin Adamu ama mwanadamu hata fanya nini? Umwangalie. Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Kwa hiyo anasema nini? Anasema baada ya Mungu anayefuata kwa cheo ni nani? Maana yake ni kwamba ukimtoa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu mmoja, anayefuata nani? Kwa hiyo ina maana wakina Gabrieli malaika wako chini ya nani? Wakina Mikaeli wako chini ya nani? Maserufi na makerubi wako chini ya nani? Maserafi na chini ya nani? Ibilisi na wajomba zake, hawara yake Freemason na mshemeji yake 666.
Boyfriend wake mpinga Kristo, everybody wako nini? Chini yako. Alafu unakaa unaogopa, mimi sivai yebo yebo ya za Freemason. Vaa kama unataka kuvaa yebo yebo, iwe ya njano iwe ya blue, vaa. Anasema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Kondoo ametia vitu vingapi? Vitu vyote chini ya miguu ya nani? Ya mwanadamu aliyeumbwa katika sura na mfano wa nani? Kondoo na ng'ombe wote pia, naam na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za baharini. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Ushahidi wa ngapi huo? Wa pili, kwamba hii dunia alipewa nani? Mwanadamu. Na udhibiti wa hii dunia alipewa nani? Mwanadamu. Tena kwenye sehemu ya tatu, alafu tutarudi tena mwanzo. Yaani tukielewana hapa utakuwa huru, hujawahi kuona. Wewe unadhani kwa nini wengine tunaweza kufukuza mapepo kwa kuwakonyeza? Unamkonyeza pepo hivyo anaondoka mwenyewe. Yaani unamkonyeza unamwambia kauka hapa hutakiwi kuwepo, anasema nimekusoma, nimekusoma kamanda huyo. Na wengine wakianza kufukuza pepo anahitaji na geleni ya maji lita 5. Toka! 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 Nisaidieni basi. Ta! Why? Zaburi. Mpaka wengine wanaogopa kuita wapendwa manyumbani kwao, yani maana ukiwaita akifanya maombi mtaa mzima lazima wajue walikuja kuombewa. Zaburi ya 115 mstari wa 15 hadi wa 16. Zaburi 115 mstari wa 15 hadi 16. Na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu za nani? Za Bwana, bali nchi amewapa nani? Wanadamu. Sasa zingatia, Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nini? Na ukisoma kwenye Kiingereza napenda anasema heavens. Mbingu manake ni plural, wingi. Kwa hiyo sio mbingu moja. Sawa? Mwingine akaniuliza, kwani kabla Mungu akuumba mbingu alikuwa wapi? Alikuwa huko alikokuwa. Si maswali mengine nayo ya ovyo. Kwani alikuwa huko alikokuwa? Ukutana naye muulize. Anasema baada ya kuumba mbingu na nchi, kumbuka Zaburi ya 103 anasema ufalme wake unatawala vitu vyote. Kwa hiyo akakusudia upande wa duniani, upande wa nchi kwenye ardhi atatawala kupitia mwanadamu. Kwa hiyo mbinguni ni kwa nani? Kwa Mungu. Duniani na vitu vyote viko chini ya nani? Ya mwanadamu. Yaani ni muhimu sana tukaelewana lugha. Sio chini ya mapepo, sio chini ya ibilisi. Mbinguni ni kwa Mungu. Okay, ngoja niwape ufunuo. Siku moja nikafanikiwa kuingia mbinguni. Nikamtafuta Bwana Yesu sikumuona. Nikaulizia na Roho Mtakatifu na nikaambiwa kwenye chumba cha maombi na malaika nini, wako kwenye maombi ya kufunga, wanataka kumng'oa mkuu wa anga. Kwamba kule mbinguni ndio hivyo. Ndio hivyo. Wanahangaika, toka, kata, ndio hivyo wanafanya. No. Ibilisi anathubutu hata kuchungulia huko. Kwa sababu gani? Kule ni kwa nani? Kwa Mungu. Na wewe umepewa wapi? Alafu leo hii jinsi ulivyokuwa na akili nzuri na wewe unaanza utafanya kitu. Na mimi nishafanya ujinga na Bwana akanirehemu. Unaanza kukatakata, nafunga nakata katika jina la Yesu Kristo. Nani amekuloga? Watu hawataki tena. Mbingu ni mbingu za nani? Nchi amewapa nani? Good. Sasa tunarudi mwanzo. Tumeelewana mpaka hapo? Hapa hatujaelewana. Okay, wengine hawajanielewa. Mauaji, ujambazi, magonjwa, maradhi, makandamizo, mateso yanayoendelea duniani ni kosa la nani? La mtawala. Na huyo mtawala ni nani? Ni mwanadamu ambaye ni nani? Sio Mungu. Mungu amekuachia. Kama watu wanakufa njaa ni kwa sababu ya wewe. Kama watu wanakufa magonjwa ni kwa sababu ya wewe. Mamlaka umepewa wewe, umepewa dominion, umepewa utiisho wa hii dunia. Kwa wewe ndo unaachia matakataka yanapita hapa duniani.
Kama ni ardhi, matetemeko yametokea sio kwa sababu ya Mungu, ni kwa sababu ya wewe. Imekuwa ngumu kidogo. Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 15 mpaka 17. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwambia huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza fanya nini? Kula. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Utakufa nini? Twende mlango wa 3. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu, akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani tuwaweza fanya nini? Kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse. Tunajua Mungu hakusema msiaguse. Kwa hiyo mwanamke ameongeza cha kwake. Mfumo wa dini ni kuongeza kusema mambo ambayo Mungu hakusema ili kufanya kitu kiwe kigumu. Amen, kula tu, kutokula tu yenyewe ilikuwa ni ngumu. Ukiambiwa na usiguse pia, msije mkafa. Sikia mstari wa 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mungu alisemaje? Nyoka anasemaje? Kwa hiyo mwanamke anatakiwa achague. Sentensi ya nani inasema kweli? Ni kwa sababu mnajua mmesoma Biblia. So, nataka upige picha bustani ya Eden. Huyu mwanamke amekaa pale, Mungu amemwambia hakika mtakufa. Nyoka anasema hakika mtakufa. Unaenda na ipi? Sakos ama unatoa kwa Mungu mwamini atakupa nyingine. Okay, tuendelee. Muongee haraka sana, haina shida. Basi nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Alafu anaingiza kauongo kingine. Anasema kwa maana Mungu anajua ya kuwa siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kumbuka wameumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Mema wanajua, kitu ambacho walikuwa hawajui ni maovu, mabaya, hivyo. Unataka kujua maovu ili weje? Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Kumbuka anasema tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima vitokani na Baba, vinatokana na dunia, na dunia yote iko chini ya muovu Ibilisi. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:16 na waraka wa kwanza wa Yohana 5:18-19. Naendelea. Kwa hiyo wakala. Kwa hiyo uongo wa kwanza ulitokea wapi? Bustani ya Eden, ambapo Mungu alisema mkila mtakufa hakika. Ibilisi akaja akasema mkila hamtakufa hakika. Wakatoa wakala. Mambo yakaharibika. Sasa najua wanatheolojia wote dunia nzima, asilimia 99.999 wahubiri kwenye television na kwenye televana na kwenye radio na kwenye radio, wanasema kwamba siku ile Adamu alipokufa alikufa kiroho. Mimi nakataa. Si kweli. Kwa sababu kilichomfanya Adamu awe nafsi iliyo hai ni roho wa Mungu aliingizwa, alipuliziwa pumzi. Kweli uongo? Na hatuoni roho ya Mungu ikiondoka ndani ya mwanadamu mpaka kwenye Mwanzo 6. Mungu anasema nitaondoa roho yangu, haitakaa ndani yao, ishindane nao milele. Kwa hiyo walikufa nini? Walichokufa, kwa wale wanaofahamu somo la agano, walikufa kiagano. Ndio maana ukisoma story ya mwana mpotevu kwenye Luka 15, wakati yule mwana mpotevu amerudi kwa baba yake, baba yake anasema mwanangu alikuwa amekufa na sasa yu hai. Alikuwa amepotea, sasa amefanya nini? Amepatikana. Akamrudishia joho, akamrudishia pete. Kwa wale waliosikia ni wakati tunafundisha agano, unaelewa maana yake nini. Kwa hiyo what happened, agano maana yake ni alikufa kimahusiano, uhusiano wakati Adamu na Mungu kiagano. Lakini kwa kuwa Mungu ni mwingi wa rehema, akawa anatafuta namna ya kumkomboa huyu mwanadamu ili amrudishe kwenye miliki yake tena. Tunafahamu ukienda mbele hapo akafukuzwa kutoka kwenye bustani ya Eden. Sasa tutaki kupita muda uruhusu. Sasa nisikilize. Haya ndio madhara. Kumbuka mamlaka ya kutawala na udhibiti na utiisho wa hii dunia alikuwa amepewa nani? Adamu.
Na wakati huo Adamu alikuwa yuko chini ya nani? Ya Mungu. Na alivyokuwa chini ya Mungu, Mungu ni mtoa nini? Uzima. Kwa hiyo ile mamlaka ilikuwa inafanya kazi chini ya nini? Ya uzima. Na ikifanya kazi chini ya uzima inaitwa ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Na Mungu alikuwa nani? Baba yake. Adamu alivyosikiliza uongo na Hawa, kumbuka sasa ninyi ni wa Ibilisi baba yenu, muuaji tangu asemapo uongo husema yaliyo, yeye ni baba wa nini? Wa uongo. Kwa hiyo unapokubaliana na uongo, Ibilisi anakuwa nani? Baba yako. Kwa hiyo Adamu na Hawa walivyokubaliana na uongo wa Ibilisi, automatically wakahama familia, wakatoka kwa Mungu wakaingia kwa nani? Kwa Ibilisi. Alafu mauti ikaanza kutenda kazi wapi? Ndani mwao. Na hivyo ile mamlaka waliopewa na Mungu ikawa ni ufalme wa giza. Tunaelewana mpaka hapo? Ama tuelewani? Sitaki kupiga kambi sana hapo. Na ndio maana tukienda kwenye Luka, hii nakimbizana na muda hapo nitawahi. Tuko pamoja mpaka hapo? Kabla ya kwenda Luka. Lakini nikiingiza hapo sasa itakuwa ngumu kwenu. Twende Luka tu. Labda niseme kijuujuu alafu sijui nitaangalia huko mbele. Luka 4. Iko hivi. Tangu uumbaji Mungu anadili na mtu mmoja, adili na watu. Ndio maana makubaliano yake yalikuwa ni na Adamu. Na akampa mamlaka ya kutawala kila kitu. Maana yake ni kwamba yeye Adamu na uzao wake. Ndio maana Warumi 5:12 anasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti ikawafikia watu wote, hata wale ambao hawakutenda kosa linalofanana na Adamu. Ndio utaratibu wa Mungu. Sawa? Kwa wale wanaosoma theolojia najua inaitwa federal representation. Sasa tuiache hiyo. Sawa? Kwa hiyo kitendo cha Adamu na Hawa kuasi, wakaama familia, wakakataa Mungu asiwe baba yao, Ibilisi awe baba, ikasababisha automatically binadamu wote waende chini ya nani? Ya utawala wa Ibilisi. Tuko sawa? Luka 4, Bwana Yesu ameenda kujaribiwa nyikani. Tuanze mstari wa ngapi? Mstari wa 5. Luka 4:5. Akampandisha juu, yani Ibilisi akampandisha juu, akamwonyesha Yesu milki zote za ulimwengu kwa dakika hii. Kwa ameonyesha milki zote za nini? Kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote, ama mamlaka hii yote, ama udhibiti wa hii na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama niipendavyo. Naomba nisome kwenye lugha ya Kiingereza ili tuweze kupata kitu anaita context. Niende kwenye NKJV, anasema New King James Version, and the devil said to him, all this authority, mamlaka, I will give you, and their glory, pamoja na utukufu wake, sio fahari, utukufu. Mimi sijui kusema nasema fahari. For this has been delivered to me and I give it to whomever I wish. Kwa hiyo anasema Ibilisi ameonyesha utawala wa dunia yote. Anaambia sikiliza Yesu, najua ulichokijia duniani. Umekuja kufukuzia kurudisha ufalme wa Mungu duniani, kwamba mamlaka irudi mikononi mwa Mungu. Enzi hii yote unayoiona iko mikononi mwangu, nimepewa mimi, na ninaweza nikampa yeyote kama ninavyopenda. Wewe anguka unisujudie, alafu nakupa. Alipewa na nani? Na Adamu. Kwa hiyo anajua Yesu akisujudu mamlaka ile itakuwa mikononi mwa Yesu, lakini bado Yesu yuko chini ya nani? Ya Ibilisi. Na kwa maana mauti inaendelea kufanya kazi wapi? Duniani. Tunaona Bwana Yesu abishani. Anasema tu imeandikwa msujudie nani, mwabudu Bwana Mungu wako na kumtumikia yeye peke yake. Hazungumzii habari ya mamlaka, anachenga. Kwa sababu anajua Ibilisi ana uhalali. Kwa sababu ya nani? Adamu alivyofanya uhaini. Dhambi ni nini? Uasi. Tunaenda sawa ama hatuendi sawa? Sasa tuanzie story hapo. Kwa hiyo Yesu akajaribiwa, akatoka. Tunaenda mstari wa 14. Akashinda. Si unajua alishinda? Kwa nini? Alimshindaje Ibilisi? Kwa kumwambia nini?
Imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Hakushinda kwa kufanyiwa ukombozi na nabii wala kwenda kutolewa unabii. Alimwambia Ibilisi kile ambacho Mungu amesema. Na wewe unaweza ukaokoa hela yako kwa kutia neno kwenye moyo wako, Ibilisi akija umwambie imeandikwa. Nasikia wengine wanasema sasa manabii watakula wapi? Kwani kabla wao hujaokoka walikuwa wanakula wapi? Tuendelee. 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Anafundisha nini? Anafundisha kwamba sikiliza, nimekuja kuleta kweli. Hii dunia Mungu alipoiumba alimkabidhi mwanadamu. Mamlaka na udhibiti wa hii dunia iko chini ya mwanadamu, haiko chini ya Ibilisi. Mamlaka ya Mungu ni kuu kuliko mamlaka ya Ibilisi. Ufalme wa Mungu ukiingia ndani mwake, si okay, ni kama hivi. Huwa napenda kusema hivi, wanatangaza sera. Unaye Yesu, unaye Ibilisi. Imefika wakati wa uchaguzi. Wanakuja kwenye kwako, wewe ndo mpiga kura. Oh, haleluya. Bwana Yesu anasema sikiliza, ukiniruhusu mimi nikaunda serikali katika maisha yako, utapata yafuatayo. Moja, utakuwa na uhusiano na Mungu kama mwana. Mbili, utakuwa una uzima. Tatu, utakuwa na baraka. Nne, maisha yako yatajaa mema. Na tano, utatawala milele hapa duniani. Ibilisi anakuja kusema hapana, ukiniruhusu mimi, moja, nikaunda serikali katika maisha yako, utapata faida zifuatazo. Moja, utakuwa hauna uhusiano na Mungu. Mbili, utakaa katika mauti. Tatu, utakuwa chini ya laana. Nne, maovu yatakufuata siku zote za maisha yako. Na tano, utaishi jehanamu milele na milele. Naomba kura yako. Nini? Kura unampa nani? Sasa tuende taratibu. Kwa hiyo kumbuka kweli uongo ulileta nini? Mauti, si ndio? Tunaye Yesu Kristo. Sawa? Yeye ni baba wa nini? Wa kweli. Mimi ndio njia na kweli. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia nani? Na kweli inaleta nini? Mimi ndio njia, kweli, uzima. Kwa hiyo kweli inaleta nini? Na uongo unaleta nini? Kwa hiyo kama Yesu anasema nimekuja kuishuhudia kweli, maana yake nini? Nimekuja kuwaeleza watu wa dunia hii kwamba unaweza kuishi bila kufa. Kwa sababu kifo ni matokeo ya nini? Ya uasi. Mbona kama hamtaki tena? Imekuwa ngumu kumeza, tukuletee maji. Ndicho ambacho Bwana Yesu alikuwa anasema. Ndio anasema mwizi haji ila aibe, achinje, aharibu. Mimi nimekuja wawe na nini? Na uzima, kisha wawe nao tele. Wangapi wanajua roho haifi? Okay, tukitoka kwenye Kiswahili, kuiba na kuchinja na kuharibu. Roho unachinja? Unachinja nini? Kwa hiyo alikuwa anazungumzia kifo cha wapi? Rohoni, mwilini. Kwa hiyo anataka muwe na uzima na muwe nao tele wapi? Rohoni, mwilini. Vyote fulu mkongo to rohoni, nafsini na kwenye mwili. Watu hawataki tena. Ndio message aliyoleta Yesu. Kumbuka dunia nzima watu wanakufa kama nzi. Kila mtu anaamini kufa. Hebu thubutu sasa hivi kusimama uzungumze kinyume cha mauti uone. Kila mtu anakunja uso. Kwa sababu wanaamini kwa moyo wao wote kwamba Mungu ndiye anayeua watu. Itawezekanaje Mungu akaua watu wakati amemtuma Yesu ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele, alafu Mungu wewe auwe? Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19, Israeli wanaambiwa, nazishuhudiza mbingu na nchi leo hii, nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na nini? Na laana. Chagua nini? Uzima, ili nini? Ukaishi wewe na uzao wako. Nani amwambia achague uzima? Mungu. Adamu aliambiwa achague nini? Uzima. Akachagua nini? Israeli waliambiwa wachague nini? Uzima. Wakachagua nini? Mauti. Kanisa wameambiwa wachague nini? Uzima. Wamechagua nini? Mtu mzima ovyo. Yaani story ni ile ile, haijabadilika. Hamtaki tena. Huruma Gadi amefufuka. Oh, haleluya. Uzima time. Tuko sawa? Kwa hiyo uongo wa ibilisi unaleta nini? Mauti. Kweli inaleta nini? Uzima. Kwa hiyo mimi na wewe tukitaka kusimamisha mauti katika dunia hii, inabidi tuwapelekee watu nani? Kweli. Kinachoua watu nini? Uongo. Sio Mungu wala sio ibilisi, ni uongo. Mwambie mwenzio kinachoua watu ni uongo.
Mjomba wako alikufa kwa sababu ya uongo. Shangazi yako naye kwa sababu aliamini uongo. Yule jirani naye aliamini uongo. Na kiongozi wako naye akaamini uongo. Ndio maana mkatenga viwanja vya makaburi nani, tuache hapo tuendelee. Wengine wanatuulizaga, sasa mtumishi, mna eneo la kuzikia? Umekuja kwenye huduma ambayo sio. Sisi tunagonga uzima hapa. Haondoki mtu hapa mpaka Yesu anakuja. Mtu mmoja akaniambia, sasa mtumishi, kwani hamna waliokufa katikati yenu? Nikamwambia wapo. Sasa uone kama mmekosea. Nikamwambia tumekosea vipi? Biblia inasema adui wa mwisho ni mauti. Mauti ni adui. Watu walivyoenda vitani, vita vya Kagera, kumtoa Nduli Idi Amin, kuna waliokufa hawakufa. Waliokufa tuliwazomea ama tuliwaita mashujaa. Kwa hiyo na waliokufa katika Bwana wakifight nini? Mauti. Tunawaita nini? Mashujaa. Oh, hallelujah. Come on. Ama tunasema hero huyo. Akifika sasa hivi kwa upande wa pili anakanyagia maombi, immortality. Ngoja taratibu, taratibu. Taratibu. Okay. Kwa hiyo Bwana Yesu anakuja kushuhudia kweli. Kweli na kupeleka kwenye nini? Kwenye uzima. Uongo wa ibilisi kwa kupeleka kwenye nini? Ndio maana Roho Mtakatifu naye anaitwa Roho wa nini? Wa kweli. Kwa hiyo tukitaka kuondoa mauti katika hii dunia lazima tuwapelekee watu nini? Kweli. Si mauti hatuishindi kwa kelele, tunaishinda kwa kuijua kweli. Nanyi mtaijua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Mshahara wa dhambi nini? Mauti. Na Bwana Yesu anaambiaje Wayahudi waliomwamini? Ninyi kila atendaye dhambi ni mtumwa wa nini? Wa dhambi. Na dhambi inaleta nini? Mauti. Kwa hiyo tunawatoaje kwenye dhambi? Kwa kutumia nini? Kweli. Tunahubiria nini? Sasa tuko hapo hapo. Mstari wa 18. Bwana Yesu anaongea. Hawa tuendelee 16, kwani nini? Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata fanya nini? Kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliofanya nini? Uliokubalika. Maana yake nini? Ngoja tuisome story hii kwa kutokea kwenye macho ya Petro. Matendo ya Mitume 10. Mbona muda unakimbia hivi sasa? Wapendwa, tunafanyaje sasa? Tuendelee? Hamjachoka? Matendo ya Mitume 10:38. Petro anasema hivi, habari za Yesu wa Nazareti. Kwa hiyo anaposema Yesu wa Nazareti anasisitiza kuhusu ubinadamu wake, wanadamu wake. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia ama alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nini? Na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na nani? Na Ibilisi, kwa maana ama kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Hebu tuweke rekodi sawa sawa. Anasema Yesu kapakwa mafuta na Mungu, akapewa Roho Mtakatifu pamoja na nguvu, akaanza kupita akitenda kazi njema na kuponya ama kufungua. Hilo neno naweza kusema kuponya, kufungua, kuokoa, vyovyote vile unavyotaka. Na kuponya pamoja na kufungua watu wote walioonewa na nani? Kwa sababu Mungu alikuwa upande wa nani? Wa Yesu. Magonjwa yanatoka kwa nani? Umaskini unatoka kwa nani? Mateso yanatoka kwa nani? Mauti inatoka kwa nani? Mauti inatoka kwa nani? Kwa hiyo mtu akifa kwa sababu Mungu amemchukua, anasema Mungu amefanya nini? Ameua. Na anafanya kazi na nani? Na Ibilisi. Si tulimpenda, Mungu akampenda zaidi. No, no, no. Mapenzi ya Mungu ni watu wote waishi hapa duniani milele. Sema tu ndugu tulimpenda lakini akaamua kututoroka. Lakini tunamshukuru Mungu, Yesu atakaporudi atamrudisha. Mpaka hamtaki tena. Kwa anasema Yesu alipakwa mafuta na Mungu kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akaenda kila mahali kutenda kazi. Hiyo kutenda kazi njema Kwa lugha ya Kigiriki, ukija kitafsiri kwa lugha ya Kiingereza ilitakiwa iwe philanthropist. Ni watu ambao wanatoa misaada. Kama sasa kuna matajiri wa dunia umewasikia, philanthropist inaitwa philanthropist, sorry, philanthropist. Kama Bill Gates unamsikia na kina Jeff Bezos au wenye Amazon, yule atoi wa Amazon atoi. Lakini Bill Gates wakina Warren Buffett na nani, kila mwaka wanachukua nusu ya utajiri wao wanagawia, yani wanatoa misaada kwenye chanjo ya malaria, sijui vitu gani vitu gani vitu gani vitu gani. Hiyo ndio inaitwa philanthropist, kwamba unatumia utajiri wako kufikia wengine. Na Yesu alituonyesha mfano, tulitakiwa tutumie utajiri wetu na uwezo wetu kufikia wengine, na nakuhakikishia uwezo ukawatendea wengine mema kama umechapika. Na? Oya. Hutaweza kumsaidia jirani yako kulipa school fees yake, kumshonea nguo kama wewe umechapika. Mkristo ambaye hataki kuwa tajiri ni mpinga Kristo. Sijasema vizuri? Nasema hivi, Mkristo ambaye hataki kuwa tajiri ni mpinga Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikufa akawa maskini, Mkristo awe nani? Tajiri. Na huyu Mkristo anayekataa kuwa tajiri anapinga kazi ya nani? Ya Kristo. Muulize mwenzio, wewe ni mpinga Kristo ama uko upande wa Kristo? Na utawajua tu kwa matunda yao. Mtu ana laki nyumbani anakuja na sadaka shilingi 3,000 kanisani. Utawajua tu wapinga Kristo. Watu wamekaa kimya ghafla. Tunaendelea. Okay. Isi, lazima ujifunze wewe umebarikiwa, wewe you are loaded. Lazima uishi kama mtu ambaye yuko nini? Loaded. Okay, tuache hayo. Kwa hiyo Ibilisi alikuwa anaonea watu, anawapa magonjwa, anawaingiza kwenye vifungo, anawaingiza kwenye umaskini. Yesu amekuja anawaweka watu huru, anawaponya na kuwafungua kutoka katika magonjwa yao, kwenye vifungo vyao na utumwa na umaskini. Tuko sawa? Ndio kazi ambayo alikuja kuifanya. Sasa kwa hiyo kwa maneno mengine Yesu alikuja kutenda haki. Manake hawa binadamu ama wameingizwa kwenye utumwa, kwenye umaskini, kwenye maradhi, kwenye mateso, sio kwa sababu ya makosa yao wao, kwa sababu ya nani? Ya Adamu. Kwa hiyo walichokuwa wanafanyiwa na ambacho wanafanyiwa mpaka leo hii ni uonevu. Sawa? Na usisahau kuhusu Mungu. Tusome moja alafu tutaingia kazini sasa hivi. Twende Zaburi ya 103. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 103 mstari wa 6. Anasema Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Bwana ndiye anayefanya nini? Haki na hukumu kwa wote wanafanya nini? Moja, anafanya haki. Ama anatoa nini? Haki. Mbili, anahukumu. Anahukumu nini? Hasa kwa ajili ya kwa niaba ya nani? Ya wanao. Sawa? Kwa hiyo ina maana anapofanya haki na hukumu, hayuko kinyume na yule anayeonewa, yuko kinyume na yule anayeonea ambaye ni nani? Ibilisi. Sawa? Ama si sawa? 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 Kwa hiyo Yesu amepakwa mafuta aende kila mahali, aponye watu wote na kufungua watu wote wanaonewa na nani? Na Ibilisi. Kwa lugha nyingine amepakwa mafuta ili aende kila mahali afanye haki na hukumu kwa niaba ya wale wanaonewa na Ibilisi. Tunaelewana mpaka hapo? Ama tuelewani mpaka hapo? Sasa kumbuka Yesu asema nimezaliwa kuwa nani? Mfalme. Si ndio? Hii hapo. Sawa? Sawa? Sasa kwa ajili ya kuokoa muda, lakini itabidi niwape mstari ili tuende vizuri sasa hivi. Samueli wa kwanza. Tuna story moja kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 8. Sawa.
Hii story kwa wale wanaosoma Biblia, Israel wamemfuata Samueli. Samueli alikuwa ni judge na alikuwa ni nabii pia, kwamba tunataka na sisi kuwa na mfalme. Samueli ikamuudhi sana. Alivyoenda kwa Mungu, Mungu akamwambia usiudhike, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi nisiwe mfalme kwao. Ila akawaambie huyu mfalme wanayemtaka, mfalme atawaonea, atachukua mashamba yao, atanyanyasa watoto wao, atachukua mali zao. Waambie, waonye. Israeli wakaenda wakaambia, wakasema ya tumekusikia lakini. Kwa Samueli wa kwanza 8:19-20 anasema walakini hawa watu wakakataa kuisikiliza sauti ya Samueli, wakasema sivyo hivyo, kwamba Mungu alichosema nini? Amesema uongo. Kwa hiyo wanamsikiliza nani? Wakasema sivyo hivyo, lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu, ili sisi nasi tufanane na mataifa yote, tena ili mfalme wetu atuamue, yani ahukumu, tena atoke mbele yetu na kutupigia vita vyetu. Sawa? Sasa kuna vitu vitatu hapo. Ngoja nikuonyeshe baada. Inabidi niingie tu kwenye baada kwa sababu itakaa sawa. Okay. Kazi ya mfalme moja ni kufanya hukumu na haki. Kufanya nini? Wangapi wanakumbuka story ya nani? Ya Solomon alipokuwa mfalme. Wangapi wanakumbuka? Wakaja mama wawili wanagombania mtoto. Huyu anasema wa kwangu, anasema wa kwangu. Solomon akasema no problem. Kwa kuwa mtoto ni wa kwenu wote, lete upanga, kila mtu aende na kipande. Mwenye mtoto akasemaje? Akasema kama ni hivyo wacha achukue tu. Solomon akasema chukua mwanao. Wewe pumbavu wewe. Kwa kazi ya mfalme ni kufanya nini? Kufanya hukumu na haki kwa ajili ya nini? Ya wanaoonewa. Tuko sawa? Alafu pale anasema kwamba mtu atakayetoka mbele yetu, kutoka mbele yetu, ukisoma kwenye lugha ya Biblia anasema mchungaji atakayewaingiza na kuwatoa kondoo. Kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, nami wananifuata. Na wapeleka kwenye malisho na waleta. Kwa hiyo kazi nyingine ya mfalme ni kuwa nani? Mchungaji. Bwana ndiye nini? Mchungaji wangu. Sitapungukiwa na nini? Sawa? Alafu tatu anasema atakayetupigania vita. Kwa hiyo kupigana vita kwa niaba ya watu. Kwa niaba ya nani? Kwa hiyo unaposema Yesu ni mfalme wangu unamaanisha nini? Anapigana vita kwa niaba ya nani? Ndio maana taifa la Israeli akiwa nani bahari ya Shamu anaambiaje? Simameni mkauone wokovu wa Bwana. Si ndio? Vita Yehoshafati anaambiwaje? Vita sio vya kwenu, vita ni vya nani? Maana yake hapo Mungu anazungumza kama nani? Kama mfalme. Yuko tayari kufanya nini? Kufight. Tuko sawa? Sasa tukaangalia mambo machache ili tumalizie, nakaa dakika 10 hivi alafu tumalize part 1, twende kwenye baada. Tuko kwenye kabla. Kwa hiyo Yesu amepakwa mafuta na Mungu aende akatende kazi njema, kuponya, kufungua watu wote wanaonewa na nani? Na Ibilisi. Kwa maana nyingine akafanya nini? Akafanya haki na hukumu kwa ajili ya watu wanaonewa na nani? Na Ibilisi. Adui yetu ni nani? Sio watu. Nyie mnaoua wachawi. Wachawi sio tatizo lenu, tatizo lenu ni shetani. Na actually kama wewe ni Mkristo unalogwa na wachawi, wewe hujaokoka. Okay, sijasisitiza vizuri. Nasema hivi, kama wewe umeokoka alafu wachawi wanakutesa wanakuloga, ngoja niseme vizuri, haki ya Mungu tena hujaokoka. Unasema usiape isipokuwa serious, hii ni serious, nakwambia hujaokoka. Unalogwaje? Unalogwaje? Tuache, usije kwa sehemu nyingine. Mine Patri Spiritus Sanctus. Twende Mathayo, tukaangalia mfano. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tunamaliza part 1. Na muda unavyokimbia sasa.
Mathayo 12 tunaanza mstari wa 15. Mathayo 12:15. Ukiona kanisa mchungaji amesimama hapa anasema kwamba wachawi wanazuia watu wake wasitae, huyo mchungaji mufilisi. Haki ya Mungu tena hajui Biblia. Hamjui Yesu, hamjui Mungu, haelewi Roho Mtakatifu, haelewi baraka ya Abrahamu nini, yani he knows nothing. Nothing. Wewe ulipozaliwa mara ya pili umekuwa mzao wa Abrahamu kwa sababu uko ndani ya Kristo. Na kwa maana hiyo wazao wa Abrahamu, Balaam alisema nini kuhusu wazao wa Abrahamu? Akasema hakuna uganga wala ulozi. Come on. Mungu anasema atakayekubariki nitambariki, atakayekulaani nitamlaani. Balaam alipojaribu kuwalaani Israeli, Mungu angeuza laana ikawa baraka. Lazima una confidence, man. Ukienda kwa mchawi unaambiwa unaloga loga, kwa nini unaloga loga ndogo? Loga kubwa. Kwa sababu unajua hiyo laana inageuzwa kuwa kitu kikubwa. Kwa hiyo ambia acha kuloga ndogo ndogo. Kamkusanya ibilisi ya wara yako na shemeji zake wote mfanye kitu kikubwa. Hamsomagi Biblia eh? Ndio maana katika Hosea 4:6 anasemaje? Wajinga ndio waliwao. Mathayo 12 mstari wa 15. Haleluya. Naye Yesu hali akiyafahamu hayo akaondoka huko, na watu wengi wakamfuata, akawaponya wote. Kumbuka magonjwa ni ishara mojawapo ya makandamizo ya nani? Ya Ibilisi. Vifungo ni ishara mojawapo ya makandamizo ya nani? Umaskini, mauti. Okay. Kwa hiyo watu wakamwendea akawaponya wote. Si ndio? Akawakataza wasimdhihirishe ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendo wangu, moyo wangu uliopendezwa naye, nitatia roho yangu juu yake, naye atawatangazia mataifa hukumu. Naona kitu eh? Hata teta wala hata paza sauti yake, wala mtu hata sikia sauti yake njiani. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Hata ailetapo hukumu, uongezea na neno hapo haki, ikafanya nini? Ikashinda, na jina lake mataifa watalitumainia. Kwa hiyo anasema Bwana Yesu amepakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu ili azunguke kila mahali akifanya nini? Akifanya haki na hukumu kwa ajili ya watu wote walionewa na nani? Na Ibilisi. Awatoe kwenye magonjwa, awatoe kwenye maradhi, awatoe kwenye umaskini, awatoe kwenye vifungo vya Ibilisi. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Eh? Tuko vizuri eh? Asante sana. Mnao sasa niko vizuri yani. Tuelewane. Kwa hiyo habari ya kufukuza pepo, habari ya kuponya wagonjwa, habari ya kuondoa madeni na vitu gani na vitu gani, jamani, ndio kazi ya Yesu. Ni kati ya mambo ambayo yalimleta yeye kama mfalme. Miaka mingi iliyopita nikaenda kwenye huduma sehemu moja inaitwa Chalinze Pingo. Wakati nimeenda kuhudumu kule, huku nyuma nimemwacha mke wangu mimba inachoropoka, imeanza kuharibika. Kwa hiyo nikahudumia watu kule. Wakati narudi nikawa nawaza, naambia Bwana Yesu inakuwaje? Huku nimekuja wamama almost zaidi ya 10 walikuwa na matatizo ya mimba, nimewahudumia hapa imeclear. Wa kwangu vipi? Ndio natafakari hivyo, niko kwenye basi. Nikafika Dar es Salaam, kwa wale wanaojua Ubungo, nikashuka kwenye basi, ilikuwa basi ya Abudu. Nikaanza kukata zangu kwa mguu, nipande kigari kingine niende zangu kwangu. Akaniambia hivi, naomba unisikilize. Maana nilikuwa natafuta anihurumie. Akaniambia kila mara unapokutana na ibilisi mahali, Kwenye ugonjwa, maradhi, vifungo ambavyo ameletea watu, alafu ukaacha kumtoa, na wewe unakuwa ni muhaini kama Ibilisi. Unashirikiana na Ibilisi kupindua serikali ya halali ya Mungu. Kwa next time ukienda ukaombea mgonjwa au ukaombea mtu alafu ukamwacha, ama ukamwona na matatizo ukamwacha, wewe ni muhaini. Unajua maana uhaini? Ni mtu ambaye anataka kupindua serikali halali iliyoko madarakani. Swala la kuponya wagonjwa, swala la kufungua watu sio fashion. Na wala sio swala la kujipa majina. Kamsikia mpendwa mmoja anafundisha kwenye redio, akasema kuna matatizo mengine yanahitaji upako wa kichungaji, upako wa kuinjilisi na mengine yanahitaji upako wa kinabii. Kwa hiyo piga simu sasa namba ili ukutane na upako wa kinabii. Piga simu sasa ili ukutane na upako wa kinabii. Na mijitu inamsikiliza tu. Kila aliye mwana wa Mungu ambaye Yesu Kristo yuko ndani mwake anatakiwa aende kila mahali akitenda kazi njema, akifanya haki na hukumu kwa ajili ya watu waliofanya nini? Walioonewa na nani? Na Ibilisi. Sio swala la hiari. Hii ni vita. Sasa huu mstari ukatoka kwenye Isaya 42. Namalizia alafu tuingie part 2. Unajua siku alivyonyonyesha hii, nilikuwa mahali kwenye maombi. Niliteremka kwenye magoti, nikalia. Nikamwambia Bwana Yesu nisamee. Sikuwa nimekuelewa na kanisa halikuelewi. Kwamba tunadhania ni fashion kuombea wagonjwa na kufungua watu. Kwa hiyo tunadhania kwamba nina uhuru, naweza nikaombea, naweza nisiombee, naweza nikamfungua mtu, naweza nisimfungue mtu. Nikamwambia naomba nisamee. Sikumbuka niliombea msamaha kanisa, lakini niliomba msamaha kwa ajili yangu. Naendelea. Isaya 42 tunaanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tazama mtumishi wangu ni tafsiri tafsiri nyingine. Ngoja nijaribu kusoma tafsiri ya neno nione kama itanoga. Neno yuko wapi? Nasoma kwenye tafsiri nyingine ya Biblia, wewe soma ya kwako na mimi nitasoma tuone kama itanoga. Anasema hivi, huyu hapa mtumishi wangu ninayemtegemeza, mteule wangu ambaye nimempendezwa naye, nitaweka roho yangu juu yake, naye ataleta haki kwa mataifa. Imekaa vizuri kabisa. Mwah. Ataleta haki kwa nini? Mataifa ni wakina nani? Ehe. Anasema hata paza sauti wala kupiga kelele wala hata inua sauti yake barabarani. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, na utambi unaofuka moshi hata uzima. Kwa uaminifu ataleta haki, hata zimia roho wala kukata tamaa. Ukienda kwa mgonjwa ni marufuku kukata tamaa. Mpaka nini? Mpaka haki itendeke kwa yule mgonjwa. Mpaka haki itendeke kwa yule aliyefungwa. Sio fashion, hii ni vita. Na vita sio vya kwako, vita ni vya mfalme ambaye ni nani? Yesu, ambaye yuko wapi? Yuko wapi? Ndani yako. Kumbuka anahitaji mwili wako ili kumfungua huyo mtu. Kwa hiyo unavokata tamaa na kuondoka, unamwacha mtu kwenye vifungo. Kwa hiyo unakuwa umekuwa muasi kama Ibilisi. Kwa hiyo umekubaliana na uongo wa Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi anakuwa nani? Ulienda kwa mgonjwa ukiwa mwana wa Mungu, unaondoka kwa mgonjwa ukiwa mwana wa nani? Hapo vipi? Wengine wanajuta kwa nini walikuja kanisani leo. Anasema hatazimia roho wala kukata tamaa mpaka atakaposimamisha haki juu ya dunia. Kwa hiyo tukimaliza kijiji cha Mwakisoro tunaenda Ngurumo, sio Ngurumo. Tukitoka hapo tunaenda Akeri. Unaenda village baada ya village baada ya village, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, uvungu kwa uvungu, kiatu kwa kiatu, bila kusahau yeboyebo. Yote kabisa. Kazi yetu nini? Kupeleka haki na hukumu, kuwaweka watu huru, kumfurusha ibilisi na kazi zake zote. Sawa? Alafu anasema Anasema hatazimia roho wala kukata tamaa mpaka atakapoisimamisha haki juu ya dunia yote. Visiwa vitaweka tumaini lao katika sheria yake. Kwa alichokuwa akifanya Bwana Yesu kule Israeli, alikuwa anasambaratisha ufalme wa giza. Alikuwa analeta haki na hukumu katika maisha ya watu walionewa na Ibilisi. Alikuwa anaharibu kazi za nani? Za Ibilisi. Twende waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 8. Yeye atendaye dhambi ni wa nani? Wa Ibilisi. Kwa sababu Ibilisi amekuwa akitenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziangamize kazi za nani? Ama ili aziharibu kazi za nani? Sawa? Mpaka hapo tuko sawa? Hapa tuko sawa? Kwa hiyo magonjwa ni kwa sababu ya uongo ulioletwa na Ibilisi. Mauti ni kwa sababu ya uongo ulioletwa na Ibilisi. Maradhi, madhaifu na makandamizo ni kwa sababu ya uongo ulioletwa na Ibilisi. Kwa maneno mengine, mauti ni mama yao, watoto ni wakina hofu, maradhi, magonjwa, umaskini, laana, nuksi. Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana mpaka hapo? Sasa hayo ni ambayo Bwana Yesu alikuwa akiyafanya kabla. Na watu tuzungumze kabla ya kwenda msalabani. Kabla ya kwenda wapi? Ndio kazi ambayo alikuwa akifanya akizunguka Israeli yote. Anapiga. Na ilikuwa ni eneo dogo tu amefanya kazi. Hajawahi kutoka nje ya mipaka ya Israeli. In fact kusoma vizuri, na kana nakumbuka Yerusalemu anaenda mara mbili tu. Sehemu nyingine zote kwa vijijini huko. Anapiga kazi. Nini? Yeye ni mfalme, amekuja kushuhudia kweli, amekuja kufanya nini? Kufanya haki na hukumu kwa ajili ya watu wake, amekuja kuchunga, amekuja kupigana vita kwa niaba ya nini? Kwa niaba ya watu wake. Watu ambao wameumbwa katika sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Amekuja kurudisha mamlaka ya Mungu mikononi mwa nani? Mwa mwanadamu. Amekuja kurudisha utawala wa Mungu hapa duniani.